Mzuri nimempa ahadi. Ahadi yenyewe masaa ndo haya, afu atokei, si shida nini? Mambo vipi? Sasa ndugu yangu tumepeana ahadi tuje hapa kwenye mwembe mkubwa huu. Na hali yenyewe unaelewa, mazingira sio rafiki. Tokea basi, muda ndio huu. Nimeshafika, hadi paka kupiga simu nimeshafika, lakini utokei. Raia wanapita jam, tuko njiani hapa. Niambie kama jamaa yupo basi nifahamu. Maana ahadi yetu ndio hii, muda wenyewe ndio huu, afu utokei. Nakutegemea basi. Basi poa.
Ah, baby.
Yaani ndugu yangu.
Vipi?
Ah, unazingua wewe.
Nasema nini baby?
Ni muda gani toka nimekupigia simu?
Hapa mwenyewe tu nimetoka kwa haraka haraka kwa sababu mume wangu kaenda mpilani.
Nafahamu hayupo, ndio maana nikupigia simu kaniambia hayupo, lakini umekuja, angalia kwamba umekuja kwa mpenzi wako. Tambua basi uwepo wangu mimi basi uwe una umuhimu kwako wewe basi.
Sijaka.
Ah, acha kuzingua basi.
Sio kama nakuzingua, nakwambia ukweli.
Angalia ni njiani hapa watu wanapita, unapopoteza muda wa mazungumzo inakuwa ipendezi. Sasa unakwenda kwenye mada.
Ndiyo ni njiani. Sasa mimi nafanyaje? Ndio kama hivyo na mwenyewe hapa naogopa na wasiwasi. Kwanza tu mwenyewe kama nakushangaa. Eti wewe nanili kwenye mwembe.
Nafanyaje sasa? Unazingua?
Sio kama nazingua.
Sikia nikwambie basi iko hivi. Mpango mzima nataka nipate hali iliyo nzuri. Maana nimekuita hapa kutokana na hali yenyewe ya mazingira. Ratiba inakuwaje?
Ndio maana nakwambia tufanye haraka haraka kabla mume wangu hajarudi. Maana akija nikuta sipo
Kwa nini unafanya kwenye himaya yangu? Nauliza nyinyi, kwa nini unafanya kwenye himaya yangu? Wewe si mke wangu aliyewaambia mfanye kwenye himaya yangu. Nimekuja kukomesha uchafu katika hii dunia.
Twende shoga yangu.
Twende
Shoga yangu nilikwambia huyu mwanamke ukahaba sija tacha lini.
Yaani shoga yangu ni maajabu.
Kwa hiyo mmesinzia na kusinzia.
Yaani ndio yeye.
Si mke wa Shani. Jamani.
Oya.
Mwanamke mwenzetu anatuaibisha.
Yaani aibu.
Yaani katulia kabisa mwanangu, yaani katulia.
Yaani anatuaibisha, anatusikitisha.
Yaani mwanamke kahaba huyu.
Na mwanaume kalala hata bila wasiwasi.
Hamna, ni maajabu jamani.
Jamani angalieni.
Mwamba eh. Eh, ona. Eh.
Na mume wake
Yaani mume wake natakiwa apewe taarifa hii.
anatuvua nguo.
Jamani.
Tuna anatutia aibu mwanamke.
Hebu ngoja mimi nifanye na.